Mtakatifu ama wewe ni namna gani? But I want to tell you, devil is a liar. He brings challenges time and again. Wakati mwingine there are challenges which are there, kama vile Gideoni na wana wa Israeli waliasi Mungu na majaribu yakawapata, and it was almost they are down, lakini Mungu anamwambia, look, I'm giving you another chance. You will go and deliver them whenever they are in the name of Jesus. Tuendelee pale chini, you see, kwa sababu anamwambia you will see, you will see this day. Twende hapo mstari wa 15. Au anasema my tribe. I want to see the tribe so that tuendelee vizuri. Verse 15, 6:15 hapo mbele. The Lord, Gideon replied, how can I rescue the Israelites? My clan is weaker in the whole tribe of Manasseh, and I am the least of the entire family. May God notice you, whatsoever your family is. Ama utoke kabila gani, ama utoke which county, God is visiting you in a special way in the name of Jesus. Pengine jina yako haijulikani, pengine you don't have a title, pengine umepungukiwa kwa chochote kile. But I want to say you, even as Gideon visit, even as the angel visited Gideon, he may visit you in a special way in the name of Jesus. Hebu tuende hapo mbele kidogo sababu ya wakati. Tuende 16. Verse 16. Hapo 16 inasema nini? The Lord said to him, I will be with you, and you will be destroy the Midianites as if you were fighting against one man in the name of Jesus. Wachana na haya yote tunasema. People wanaendanga interview, ukipata laini ni mrefu hujawahi ona tena. But I want to tell you, if God has chosen you, hata kama ni 1000, you will pursue it in the name of Jesus. Tumepata ushuhuda wakati mwingine na mwingine. Watu wana apply tender, watu wana apply chochote kile, hata kama account labda si mzuri. But I want to say, if God has chosen you, you will inherit in the name of Jesus. Mungu anachaguanga watu wake, I'm telling you. People go to interview. Watu wanaweka biashara, hii ni duka, hii ni duka. But I want to give you a revelation this morning. When God chooses you, vile alichagua Caleb, you will pursue mapenzi ya Mungu. Na Bwana anasema God chooses people for his glory. Utukufu ni wake, kwa sababu unapopanda mimea na iweze kunawiri mzuri, hiyo inamtukuza Mungu wetu in the name of Jesus. Watoto wanaposoma na wanafaulu, hiyo yanamtukuza Jehova. Kanisa inapokaa hii, vile umeketi mahali hapo, I know you glorify the Lord in the name of Jesus. Wacha hizo viti ambaye ziko empty. I know one time one day yatajaa kama Mungu amewachagua, and it will glorify the Lord in the name of Jesus. Tuende hapo 18 verse 18. There is something anaendelea hapo verse 18. 18, songa tu hapo mbele, 6:18. In Jesus name. Inasema, don't go away until I come back and bring my offering to you. The Lord answered, will you stay here until you return? Tuende hapo mbele kidogo. Gideon hurried home. He cooked a young goat, and with half batch of flour, he baked some bread without yeast. Then carried the meat in the basket and the pot of both. He brought them out and presented them to the angel who was under the oak tree. Bwana asifiwe wapendwa. Baada ya wana wa Israeli kuitana watu, Mungu akatuma the angel. Baada ya angel kuchagua Gideon, akawa Gideon akajua kweli huyu Mungu yuko pamoja na yeye, maana amemwambia you are the brave and you are the mighty. Now Gideon anatengeneza njia, he is accepting na anakubali kwamba ataenda kufanya lile kazi in the name of Jesus. Naye anafanya, anajiandaa na anajiandaa kabisa, anasema I'm now giving an offering to Jehovah in the name of Jesus. Wakati mwingine we need to give offerings ukielekeza jambo fulani. This Gideon anajua kuna vita mbele, lakini kabla ajaenda akajitayarisha, akasema acha nitoe dhabihu kuaminia ile jambo in the name of Jesus. Hii Gideon alitoa dhabihu, he gave a sacrifice to the Lord. Akamwambia ndio mimi niamini ni wewe, akamwambia ningoja mahali hapa. Gideon akakimbia. The Bible records alichagua kondoo aliyenona kiasi. Amen. Na And he brought them there. Na akaleta kilo 10 ya the flour. That is kama ni saa hii ni unga kama paketi 5. Akakuja akawekelea pale na akapeleka katika ile the oak tree akawekelea pale. The angel saw it na akamwambia wekelea. Akamwambia tena wekelea tu mchuzi, kama ni kachumbari, kama ni royco, kama ni nini, akawekelea juu. And the angels akachomoa miti yake akaiguza, itipanda ikatoa harufu iliyo na manukato in the name of Jesus. Leteni sadaka iliyo safi mbele za Bwana. Before everything, we are here praying, tunalilia Bwana, but hata wewe mwenyewe mbele za Bwana hauleti yaliyo na manukato, unatafuta yale mabaki mabaki. The revelation is here today. Gideon kabla aende hata ile vita, he had to bring offerings to the Lord in the name of Jesus. Akaleta yale. So I am here to encourage you today tuzoee kutoa before everything. Before an interview, tolea Mungu jambo. Kabla safari, tolea Mungu jambo. Kabla ya upanzi, tolea Bwana. If you are facing Goliath, tolea Mungu jambo. If you are going for an interview, unajua unaenda kupigana vita ya aina gani. Gideon alijua anaenda kupatana na Wamidiani, and those people are very strong. Those people wamejipanga. Akajua lazima nitatoa dhahiri, nitaunganishwa na Jehova katika madhabahu. Bwana asifiwe. He gave this offering to the Lord. Siri ya Gideon ni mwerevu sana. Verse 23, sababu ya wakati. Verse 23 akafanya nini? Tunaenda kwa sababu verse 23 ikasema, it is all right. It is all right. The Lord replied, do not be afraid. You will not die. Bwana asifiwe. Akamwambia you will not die. Amepokea zaka zake, ameona manukato, akampea hakikisho, akamwambia you are not dying, you are coming back. You are not losing, my brethren, you are winning. Hautupotezi. If God chooses you, we are not losing. But all soldiers and kila mtu, we are not dying because of accidents, kwa sababu ya premature death. We are not going to lose. Maana Bwana ametuchagua. And this Gideon amechaguliwa na Bwana. Na baada ya kupata hii manukato na hiyo nyororo, akamwambia look, you are not dying, my brother. Utaenda na utarudi in the name of Jesus. I wish you the best. You will succeed in the name of Jesus. Whatever you are pursuing, I know people are pursuing many things, be it what and what, but the revelation today is that you are not losing, but you are gaining in the name of Jesus. Twende chapter number 27. Kabla ya hapo tena number 25, twende 25. 25. Tuone huyu Gideon. I like this man of God. Alinifurahisha sana. Chapter number 25 anasema, that night, usiku hiyo hiyo, the Lord said to Gideon, take a second best bull from your father's herd, the one that is 7 years old. Pull down your father's altar to burn and cut down the Asherah pole standing beside it. Songa mbele kidogo, go with you, thank you. Then build an altar to the Lord your God here on his hill, laying the stone carefully. Sacrifice the bull as a burnt offering on the altar, using a fuel and a wool on the... In short, najaribu kusema baada ya haya yote, huyu alitoa madhabahu Gideon, na baada ya madhabahu hiyo mali ilikuwa imechafuka. Watu walikuwa wameanza kuabudu miungu, na wakati walikuwa wanaabudu miungu, their father and the community around wakawa wamewekelea miungu. Nao Gideon anajua ninaondoka kupigana vita, akajua amepeana sacrifice. Sasa Mungu anamwambia look, kilicho kichafu na kiitoe in the name of Jesus. This land lazima wapite. Akamwambia kuna sanamu hapa na kuna sanamu hapa, break it in the name of Jesus. I'm telling you, my brethren, that's why tunasema let us use wisdom. Gideon akajua kuvunja madhabahu ya baba yake, kuvunja madhabahu ya mahali wanakaa sio rahisi. Kuna vita.
And use wisdom. Akatafuta watu 10, vijana 10, wazee 10, kina mama 10 peke yake wanaojua kwamba they are brave and they are mighty. Wakaenda wakavunja ile madhabahu ya sanamu. Praise the name of the living God. May you break those things if they are in your territory. Territory hiyo inayomwabudu Bwana lazima haya yaondoke. They broke those things kwa sababu anajisafisha ili kwenda kupigana na Wamidiani, na akasema sitaenda bure, wacha nitengeneze haya pakae pasafi, na wakavunja yote in the name of Jesus. May you break those things that hinder you from seeing the glory of God. Ukavunje tu. Pengine ni mambo ya taboo ya jamii, pengine waliweka wakati ile, pengine umeitanishwa. But I want to say, if they are not to glorify God, na ukavunje katika jina la Kristo, so that you will see the goodness of God. By 27 wakafanya usiku. Verse 32, 32, there is something in that verse of 32. Verse 32 inasema, nitasoma. Thank you, Caleb, you are doing a great job. Nimerudi, okay. From then on, Gideon was called Jerubbaal, which means let break. Kabla ya hapo nyuma, that one inasema watu waliamuka asubuhi wakakodoa macho, ile sanamu haiko, ile wanaotafuta haiko. Bwana asifiwe. Wakaulizana maswali na wakapeleleza, wakajua ni the son of Joash ambaye ni Gideon. Wakasema, leteni Gideon tumkwaruse. Bwana asifiwe. Lakini look, the spirit of God vile inafanya kazi. Ikamwendea baba yake akamwambia, kama the Baal is the God, let the Baal ijitetee in the name of Jesus. Na kama ni Mungu, Gideon ndio alifanya hivyo, wacha na Mungu ajitetee in the name of Jesus. Kumaanisha what? I'm telling you, brethren.